Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونور حياتنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Rabiul Awwal. Katika Ijumaa ya leo ni vyema tukamkumbuka sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama uswatun hasana, kiigizo chema kwa yale ambayo aliyotuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa juhudi ambazo alizosimama kidete kutufahamisha, kutuelimisha, kutukumbusha. Yeye mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anasema, innama bu'ithtu mualliman, nimekuja kama mwalimu kuwaelimisha. Na siku anaondoka baada ya kazi ya kuelimisha alipoifanya, akasema Allahumma qad ballaghtu, nimefikisha. Na sisi pia tunashuhudia kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam umefikisha. Kilichobaki ni sisi wenyewe. Watukufu wa Islam, mtume huyu sallallahu alayhi wasallam amekuja na kitabu kama alivyosema, taraktu fikum shay'aini, nimekuachieni mambo mawili, mimi naondoka. Hapo aliposema Allahumma qad ballaghtu fashhad, alizungumza nasi akasema taraktu fikum shay'aini, nimekuachieni mambo mawili, ma in tamassaktum bihima, mkishikamana na hayo mawili sawa sawa, lan tadillu, hamtapotea abadan abadan abadan, hamtapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu alichotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, alhaakumut takathuru, alhaakumut takathuru, alhaakumut takathuru, Kuongeza ongeza kumewatoa akili kabisa. Atakathuru, kuongeza ongeza kumewatoa akili mpaka hamjitambui kwamba nyinyi ni nani. Kitabu alichotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinawalaumu wale ambao saa zote wanaangalia kuongeza, lakini si katika mambo yenye manafi na jamii wala Uislamu, yanayomuongezea yeye mtu binafsi raha zake. Alhakumut takathur, kila siku, kila ukipata unaona bado, kila ukipata unaona bado. Hata zurtumul maqabir, mpaka sasa mnatiwa kwenye mwanandani, ndio unastuka, kumbe nilikuwa kuna mengine natakiwa nifanye. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqini latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im. Kitabu hiki kupitia sura hii, Suratu Takathur, Mwenyezi Mungu anatuambia hizo neema. Unahangaika kutafuta riziki, neema. Unahangaika kutafuta ilmu, neema. Unahangaika kutafuta uongozi, neema. Vyote hivyo la tusalunna, mtakuja muulizwe kimoja kimoja, ani naim, kuhusu neema. Umenadi sera zako kwamba utakuwa uko tayari kuwahudumia watu katika jamii, na watu wakakuelewa, wakakupa kura zao. Alhamdulillah. Sasa baada ya kupata ukawasahau, ukawaona hawafai, ukaweka mbele mipango yako na malengo yako, ukawaacha kama walivyo. La tusalunna yaumaidhin, siku ya kiyama utakuja kuulizwa kuhusu ahadi, kuhusu sera ulioinadi kwamba utasimama imara kuwahudumia wanajamii. Mwito wangu pale tunapokwenda kuchagua, sasa hivi watu wanajinadi kwa sera zao, wanajinadi kwa sera zao. Kila mmoja anajitangaza yeye atafanya hiki, atahudumia hivi. Tarehe 29 inakuja, tutakwenda kuwapigia kura kwa kupitia jukwaa hili, mimbari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ahadi imeichukua, na mkasimame imara kuwahudumia watu, mkasimame imara kuihudumia jamii. Hizo ni ahadi, ahadi mmezitoa makusudi, mmesimama kwa kuwaeleza watu mtakwenda kuwahudumia endapo. Mwito wangu kwa wanadi sera, mwito wangu kwa wale ambao wanataka kutuhudumia, ikifika mahala tukiwapa watuhudumie kweli. Lakini pia mwito wangu kwa wale ambao kama wananchi wa nchi hii ni wajibu wetu kwenda kupiga kura.
Kwa sababu ndiyo makubaliano yetu katika nchi hii, katika masala ya maendeleo, masala ya kijamii yatashikwa na vyama. Sisi wenyewe tutasimama katika masala ya ibada, kila watu na mambo yao. Sisi kama Waislamu tuna baraza letu ambalo linasimamia masala mazima ya ibada, mirathi, ndoa, wasia, hiba na kuendelea, yale mambo sita muhimu ambayo yamesajiliwa na kuandikwa na kuelezwa na kuelekezwa kwamba mambo hayo yanasimamiwa na sisi wenyewe. Masala ya maendeleo yako juu ya vyama. Vyama ndio vitakavyosimama na kushughulikia maendeleo yetu. Kwa hiyo makubaliano haya tumekubaliana sisi kama Waislamu tunataka maendeleo, tunataka huduma, tunakwenda kupiga kura kwa ajili hiyo. Yale yanayotuhusu dini yetu yatasimamiwa na vyombo vyetu. Wazee wetu waliamua hivyo huko nyuma, mpaka wakalitengeneza taifa hili kwa sababu maalum kwamba ili kuondoa mvutano, mgongano wa kimadaraka na kiutawala, wakaona njia ndiyo hiyo, kuwe na demokrasi, kuwe na uchaguzi, mtu wa kusimamia maendeleo yetu tumchague. Kwa hiyo wakati umefika wa uchaguzi, tusirudi nyuma, tusikae pembeni, twendeni tukachague. Tumchague tunayemtaka wenyewe, tunayemuona anatufaa katika kutuletea maendeleo katika taifa letu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu anaziapia zama, anaapa kwa zama kwamba mwanadamu siku zote yuko katika hasara pale ambapo muda atauacha unapita na asiutumie ipasavyo. Wakati wa uchaguzi ndio huo, muda wa uchaguzi ndio huo, muda wa kampeni ndio huo. Tukahudhurie, tukawasikilize wanachokisema, wanasema nini, kisha tuchague baada ya kuwasikiliza tarehe 29 yule ambaye anayekufaa ukamuona atakusaidia katika jamii yako. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah.
Alhamdulillah haqqa hamdi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan yuqirru biha alqalbu wal lisan, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tahirin at-tayyibin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ad-din, wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam: ni'matani maghbunun fihima, ni'matani maghbunun fihima, ni'matani, kuna neema mbili, kuna neema mbili. Tume kupitia jukwaa hili leo siku ya Ijumaa anatukumbusha kuhusu neema ambazo ni neema mbili. Neema ziko nyingi, neema ziko nyingi, lakini hapa katika hadithi hii anatueleza neema mbili. Maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi hawazitendei haki. Neema hizo hawazitendei haki. Kwanza asiha, pale mtu anapokuwa mzima wa afya. Mwenyezi Mungu amekupa afya kwa lengo kubwa sana, mojawapo kumwabudu, kumtumikia yeye, na katika kumtumikia yeye pia kuwatumikia waja wake. Mtu ana afya njema, hafikirii kwamba afya hii mimi nimeipata kwa ajili ya kutekeleza awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaona afya ile ni kwa ajili ya kukidhi haja zake alizokuwa nazo, aende arudi, auze anunue, afanye hivi afanye hivi, atembee akatalii huko, apate vitu, aone ladha, basi anaogelea hivyo, na yale mengine anayaacha. Katika kuhudumia hatoi huduma. Amepewa afya, akapewa na uongozi, akawa kiongozi, aidha wa kuchaguliwa au kiongozi wa kuteuliwa, akawa ana nguvu, anakwenda na kurudi, anaona uongozi yule ni wa kwake yeye, na ile afya aliyopewa uongozi yule ni kwa ajili ya kujihudumia yeye kama yeye. Amezidi familia yake, hana kingine. Hajui kwamba ni masuhulia, uongozi ni jukumu. Afya umepewa, ukapewa na bakhti, ukateuliwa. Umeteuliwa mjumbe baraza la ulama, umeteuliwa shekhe wa kata, umeteuliwa shekhe wa mkoa, umeteuliwa shekhe wa wilaya, umeteuliwa au umechaguliwa mufti wa nchi. Mbele yako kuna majukumu. Maghbunun fihima kathiru minan nas, watu wengi hawatendei haki nafasi zao wanazopewa katika jamii. Alhamdulillah, tunashukuru tokea mufti wetu Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali Baada tu ya kumchagua kwa miaka 10, halali hali hanywi, kwa huduma kuwahudumia ummati Muhammad, kwa huduma kuihudumia jamii yake. Leo ni siku ya kukumbuka miaka 10 ya umufti aliyopewa Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali. Katika hadithi hii yeye ana nafasi gani? Juhudi zake tunazoziona, kazi yake anayoifanya katika hadithi hii, yeye hawezi kuwa maghbunu, hawezi kujiunga na wale ambao wasiotendea haki nafasi zao baada ya kuchaguliwa au kuteuliwa. Kazi nyingi amezifanya na zinaonekana, la ra'in kaman samia, mambo mnayaona wenyewe yaliyofanywa, baraza lilikotoka mnaliona na kulishuhudia, na sasa lilipo, na mipango, dira yalinakoelekezwa baraza, kila mmoja shahidi anaona. Sasa viongozi tuliobaki tulione hilo, pamoja na kuwa hakuna kiongozi anayefanya kazi peke yake, lakini kila mmoja ana maeneo yake, ana nafasi yake. Msaada lazima kumsaidia kiongozi, lakini juhudi na makusudi na nia ya kila kiongozi inaonekana hata kama hasemi, tunaona. Kwa hiyo hii ni neema. Viongozi, nafasi mliopewa ni neema. Thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, utakuja kuulizwa neema hiyo. Wewe mjumbe wa baraza la ulama, ilikuwa ni sharafu kwako kuitwa hivyo? Juhudi gani uliziona, ulizionyesha? Ulitoaje mchango wako kwa mufti kama mjumbe? Ataeleza, mimi nilisimama kidete, nikafanya moja, nikamhimiza, nikamshauri, nikafanya hivi. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kwa sababu huyo anayeuliza si kama hajui, anajua kila kitu, kwa sababu kila mmoja ana raqibun, kila mmoja ana atid. Malaika wamewekwa maalum, kazi yao kuchukua habari na taarifa zako wewe binafsi, kama chipu hiyo imewekwa chipu ambayo ndio anaitwa raqib, na chipu nyingine atid. Ukienda gesti anaandika, ukienda msikitini anaandika. Wa mema anaandika mema, na wa maovu anaandika maovu. Kazi yako kama wewe unataladhadh na kustarehe na nafasi ya uongozi uliopewa, na unaona majukumu na shida za jamii huna habari nazo, anaandika. Na ukiwa wewe una juhudi, anaandika. Utakwenda kuonana mbele ya safari.
Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Si tu viongozi wa vyama ambao tunataka kwenda kuwapa kura zetu kwa sera zao zitakazotunogea, lakini pia viongozi wa dini ambao kama tulivyosema mwanzo, masala ya dini, ndoa, mirathi, hiba, wakfu, wasia, haya yako chini ya baraza kwa mujibu wa katiba. Hasa masala ya maendeleo, barabara kujenga, kununua ndege, hao tunaokwenda kuwatilia tiki hiyo 29 ndio wenye masala hayo, ndio kazi yao hiyo. Sasa kila mmoja asimame katika nafasi yake kuihudumia jamii yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktu fikum shay'aini, nimekuachieni vitu viwili, kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati, na hadithi zangu, mwenendo, sira, nimewaachia. Watukufu wa Islam, Mtume huyu huyu anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga au mchungaji. Wa kullukum mas'ulun, na kila mmoja wenu ataulizwa. Imamu ataulizwa kuhusu waumini wake. Mwito wangu kwa maimamu, jamii imeoza, maadili haina. Mpango gani, juhudi gani wewe kama imamu kwa waumini wako umeziweka katika msikiti wako? Wewe imamu ndio mwenyekiti katika msikiti wako, katika kamati ya kuendesha msikiti wako, ulishapeleka agenda za namna hiyo? Kullukum ra'i. Waumini wetu tunatakiwa tuwalee, tuwaongoze, tuwaelekeze, tuwasimamie. Wasimamiaji ndio sisi kwa mujibu wa katiba. Nchi hii imebomonyoka maadili, hakuna wa kumuuliza zaidi ya imamu na maamuma wake. Mwito wangu kwa maimamu, wafikirie kutengeneza utaratibu katika misikiti yao, kuunda kamati za maadili msikitini, kuunda kamati za uchumi msikitini, kuunda kamati za afya msikitini, ziweze kuhudumia watu wetu, waumini wetu. Lakini kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga. Wazazi wa kike, wazazi wa kiume, kila mmoja ni mchunga, ataulizwa. Mama ndani ya nyumba, una mtoto wako wa kike, unakubali atoke akiwa amevaa mavazi yasiyostahiki na unamtazama. Wewe ni mama ndani ya nyumba, mwenendo wa mtoto wako unaujua, husimami, unacheka cheka tu na kumsifia. Utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo baba ndani ya nyumba, mke wako na watoto wako utaulizwa. Kuna viongozi tunaokwenda kuwapigia kura, kuwasikiliza, lakini na sisi tumeshapigiwa kura zamani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukateuliwa kuwa baba, ukachaguliwa kuwa mama. Sera zako zipi unazitekeleza? Umeteuliwa kuwa imamu msikitini, usikae tu kuangalia mbona barabara hii bwana mashimo tu, eneo hili bwana takataka zimezidi, uvundo. Ndio kazi yako. Lakini wewe hujiulizi katika nyumba yako kama baba ndani ya nyumba, uvundo hakuna, mambo yako sawa.
Sisi kama baraza tumezindua mpango Rudisha Maadili kwa Jamii, na tunakwenda kuendeleza mpango huo. Hii ni dhima ya kila mmoja. Lazima unahakikisha jamii yako inarudi kwenye maadili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mwito wangu katika Ijumaa ya leo, katika mimbari hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni Ijumaa ya mwisho. Leo ni Ijumaa ya mwisho katika Rabiul Awwal. Tunaadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo pia ni Ijumaa ambayo tunaadhimisha, tuna kumbukumbu, tunakumbuka baraza lilikotoka chini ya mufti wetu Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali, kama kiigizo, na isibaki kuwa ni kwake na unakaa tu unasifia, unasifia tu, mufti bwana kafanya hivi, mufti bwana kafanya hivi. Na wewe ni kiongozi, unatakiwa na watu wakwambie, na wewe waseme Ali Khamisi bwana si mchezo, na yeye anafanya. Kama kiigizo. Tunamuiga mufti wetu, isibaki juu tu kule, kichwa tu kinazunguka, miguu imekaa, miguu imeparalyze, kiuno hakifanyi kazi, matumbo hayafanyi kazi, mapafu hayachezi. Kazi yetu ni kusifia kichwa. Kile ni kichwa bwana, ile ni akili kweli kweli, si mchezo. Yale macho yanaona, lakini miguu haiendi kuyapeleka macho yanakotaka. Miguu haifanyi kazi ya kukipeleka kichwa ambako macho yake yameona kule. Miguu imekaa hapo hapo imesusa, kichwa kitafika. Sasa tunaposifia kichwa, tuhakikishe miguu iko tayari kubeba kichwa, kiuno na vinginevyo vyote, kuipeleka akili kwenda kufanya kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai al-arba'ati al-kiram amir al-mu'minina Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa man istukhlifa ba'da al-Faruq amir al-mu'minina Sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minina Sayyidina Uthman bin Affan wa an asadillahi al-ghalib أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى بقية من العشرة الكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واخذل الكفرة والمبتدعة وأعداء الدين واختم لنا بخاتمة السعادة منك أجمعين. E Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi nchi yetu hii, tunakukabidhi mufti wetu huyu, tunakukabidhi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, asimamie mwelekeo mchakato wa uchaguzi vizuri katika amani. Kila mmoja wetu apewe himma ya kwenda kufanya uchaguzi siku hiyo, na tukawachague wale ambao watakao tusimamia na kuzikubali sera zao kwa rehema zako ya Arhamar Rahimin. Mwenyezi Mungu, tunakuomba amani ya nchi yetu, tunakuomba amani ya nchi yetu, tunakuomba ulinzi wa kila aina, uilinde nchi yetu, uwalinde viongozi wetu kwa rehema zako ya Arhamar Rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salat.